Kufuatia taarifa hiyo na malalamiko ya wananchi juu ya kupanda kwa bei za bidhaa hizo, tarehe 1 Septemba 2021 serikali ilisitisha bei mpya zilizotangazwa na EWURA ili kufanya mapitio ya kina ya kupanda huko kwa hizo bei. Mheshimiwa Spika, tulichukua hatua kutokana na ukweli kwamba kupanda kwa bei ya mafuta kunawaumiza wananchi hususani wale wa hali ya chini. Kwa kulitambua hilo, tarehe 2 Septemba 21 niliunda timu maalum ya uchunguzi inayoongozwa na Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, timu hiyo inafuatilia kupanda kwa bei za bidhaa za mafuta mara kwa mara hususani petroli, dizeli, mafuta ya taa na ndege, na kisha kuishauri serikali hatua stahiki za kuchukuliwa. Aidha, nimeielekeza timu hiyo ijiridhishe kuhusu utitiri wa tozo kwenye bidhaa za mafuta na kuja na mapendekezo ya namna mzuri ya kushughulikia swala hilo. Katika mwaka huu wa 2021, makadirio yanaonyesha kuwa wanafunzi 934,706 sawa na asilimia 83.68 ya wanafunzi 1,115,041 waliohitimu mtihani wa darasa 7 wanatarajiwa kujiunga kidato cha kwanza ifikapo Januari 2022. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari, serikali imetumia shilingi bilioni 33.73 kwa ajili ya kujenga maboma 2699 kati ya maboma 4539 ya vyumba vya madarasa kwenye maeneo mbalimbali nchini. Fedha hizo zinatokana na tozo ya miamala ya simu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kupitia fedha ya tozo tayari serikali imepeleka shilingi bilioni 7 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 560 ikiwa ni awamu ya kwanza. Aidha, maboma 1840 yatakayogharimu bilioni 23 yatakamilishwa kupitia ruzuku ya serikali kuu.